Imekuwa overwhelming na nadhani hiyo ndo performance imekuja kwa hawa vijana.
Kwingineko, aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya AFC Leopards Boniface Ngaira Ambani amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa klabu hiyo. Ambani anachukua nafasi ya Dan Shikanda ambaye muda wake wa kuhudumu umekamilika. Ambani alijizolea kura 1101 dhidi ya 682 alizopata mpinzani wake Enos Mutoka. Sasa ataongoza klabu hiyo ya AFC Leopards kwa kipindi cha miaka 4.
But the exercise was so good because we used the IEBC expertise to run this election. That's why everything has been smooth all through. Yeah.
That shows how Kenyans are hungry. They want some good things. And that's why they're here to elect their leaders, how they are going to spear the team. Hii timu iendelee mbele.
We're also very happy with the calm manner in which the officials and also the fans have been able to conduct themselves. Very peaceful elections, and we are very happy with that.
Na The Blues ama Chelsea ilifuzu robo fainali ya kombe la dunia la vilabu baada ya kupata ushindi wa mabao 4-1 dhidi